Tunafahamu jeshi la zimamoto na uokoaji mmekuwa mkijitahidi hasa kukabiliana na matukio ya namna hii, halikadhalika kufika kwenye matukio kwa wakati na kuondoa changamoto ambazo sintofahamu ambazo zinajitokeza katika maeneo husika. Mkiwa kama jeshi la zimamoto na uokoaji, hali mlioiona hapa kwa sasa ikoje hasa? Tukianza kwa majina yako, karibu.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Elnimo Shanga, ni officer in charge wa crew ya leo, na tulikuja hapa baada ya kupata taarifa ya tukio la moto hapa Sinza Mori, na tulichokikuta ni kwamba tumekuta moto mkubwa ulikuwa umeshika frame. Sisi tumeona ni frame, lakini wenyewe wanadai kwamba kuna lounge na kuna ukumbi pamoja na supermarket. Ni hizi ni taarifa za awali tu kwamba tukio hili limetokea na moto ulikuwa ni mkubwa. Sisi tuliudhibiti kwa kuondoa, kukata ili usiendelee kusambaa kwenye maeneo mengine ya makazi ya watu, kwa sababu eneo hili linaonekana limezingira sana na limeshikana sana na nyumba za watu. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kuzuia ule moto usisambae kwanza na kuendelea kudhibiti maeneo mengine yasiathirike na moto huu. Hasa ambacho kimeathirika ni hizi sehemu za mbele, lakini kwa sehemu za ndani zote tumezidhibiti na tumehakikisha kwamba moto huu sasa umekuwa umezimika angalau sasa hivi kwa 80% tunaweza tukasema kwamba moto tumeudhibiti.
Wananchi wa maeneo hayo wameonekana kutokuwa na elimu ya uzimaji moto. Halikadhalika moto unatokea, wenyewe wanakimbilia kwenye majanga ya moto. Jeshi la polisi, namna ya kutoa elimu, mnawaambia nini wananchi?
Jeshi la Zimamoto.
Jeshi la zimamoto, karibu.
Kwa sisi jeshi la zimamoto ni kuambia kwamba wananchi tuache kukimbilia matukio ambayo yanahatarisha uhai wetu. Wako ambao wanakuja kwa ajili ya kuona, kuchukua vitu, kujipatia vitu, riziki, na kuna wengine ambao wanakuja kwa ajili ya kuona, kuangalia tu, kushuhudia kwamba eneo hili limeungua. Ni kweli kwamba eneo hili ni eneo nyeti, ni eneo ambalo lilikuwa limeajiri watu wengi na ni eneo ambalo lina hamsha kubwa katika eneo hili la Sinza. Kwa hiyo kwa haraka niseme tu kwamba wananchi tuache kukimbilia matukio kama haya, tukae mbali, tuache watu wahusika wanaotakiwa kufanya, na wale ambao tunasaidia, kuna ambao kweli wanatoa support ya kutusaidia hapa na pale, lakini tuchukue tahadhari kwa sababu ni vitu vya msingi kwamba moto huu ukifanya vibaya tu kidogo unaweza ukakuathiri, ukasababisha athari katika maisha yako. Kwa hiyo tunawataka tu wakae mbali, wale ambao hawahusiki kabisa basi tukae mbali, tuachie wahusika tufanye kazi ili tuweze kudhibiti moto pale ambapo unatokea.
Taarifa za awali hamjapata labda kuwa na kifo ama watu kuumia ama maeneo gani hasa ambao yalikuwa yameshika moto kwa kiasi kikubwa?
Kama nilivyosema kwamba moto huu hauna madhara kwa binadamu, hamna binadamu aliyeumia wala aliyejeruhika kutokana na kwamba umetokea mchana. Labda ungetokea usiku tungeweza kuzungumza mambo mengine, lakini kwa kuwa umetokea mchana hakuna madhara yote kwa binadamu ambaye ametokea. Na tumesema kwamba moto huu ulikuwa umeanza kwa maeneo ya mbele, lakini maeneo ukawa na sambaa kwenye maeneo ya nyumba, na kutokana na msongamano wa nyumba za hapa unaona zimeshikana na nyumba za wananchi pia. Kwa hiyo tulichokifanya ni kudhibiti moto huu usisambae kwenye nyumba za wananchi kwanza, alafu turudi kupambana na eneo ambalo sasa linaungua, na ndicho tulichokifanya na ndivyo ambavyo tumeudhibiti moto huu, na mpaka sasa hivi hali iko shwari kama tunavyoiona.
Katika eneo hili pengine eneo gani ambalo limesalia hasa limepona ambalo halijashikwa na moto?
Maeneo yako mengi, kuanzia eneo la ukumbi, maeneo haya ya lounge yote yako salama. Eneo la mbele tu hili la unasema ni supermarket na vibanda vibanda hivi vingine ndio vimeungua. Yeah.
Ni changamoto kiasi gani ambayo mmekumbana nayo hadi kuhakikisha mnafanikiwa kudhibiti moto?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, hasa watu kuingilia shughuli ambazo mnazifanya. Wengine wanataka ufanye kama wanavyotaka. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tuna utaratibu kuwaondoa watu kwanza kwenye eneo la kazi ni changamoto kubwa. Kwa sababu kama hata hivi unavyoona mimi nazungumza na nyinyi, lakini watu wako wengi wanakuzingira, wanataka kujua kwamba nini kinaendelea. Ni kwamba watu wakae mbali tu. Sisi tunachoomba ni watu kukaa mbali ili tufanye kazi kwa ustaarabu, tufanye kazi kwa weledi, tuweze kudhibiti kuokoa yale madhara ambayo yangeweza kutokana na moto huu.
Na mmejipangaje kuhakikisha mnakuwa na mpango wa kuwasiliana na TANESCO kabla ya kuanza zoezi la kuzima moto, kwa sababu kwa leo tumeona imetokea changamoto ya umeme wakati nyinyi mnaendelea kuzima moto?
Hiyo kwanza kabla hatujatoka kituoni tunatoa taarifa kwa TANESCO. Kabla hatujatoka tunatoa taarifa kwa TANESCO na tunajulisha kada zote. Wenzetu polisi tunawajulisha, TANESCO tunawajulisha, na ni changamoto za barabarani, huenda ndio maana wanakuwa wanachelewa kufika kwenye maeneo kama haya.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Global TV Online, huyo alikuwa ni afisa wa zimamoto ambaye alikuwa anaelezea sakata zima. Ameeleza ni kwa namna gani wamefanikiwa kudhibiti moto huu, lakini taarifa rasmi watazitoa pindi watakapokamilisha zoezi hili la kuzima moto. Ni jengo kubwa kabisa la La Chaaz ambalo limeteketea kwa moto hapa Sinza Mori jijini Dar es Salaam, jengo ambalo lilikuwa linatoa ajira kwa Watanzania walio wengi.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, wacheni Anita aje, acheni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.